Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Inasikitisha jamaa zetu hawa katika Mungu anayemwamini, ukisikia sifa hizo anazomthibitishia inna Allaha samiu alalim. Neno hili asamiu wao wanasema ana masikio. Tatizo kubwa hili shida kubwa.
Tatizo kubwa sana sana.
Mmeyatoa wapi haya? Nataka atuthibitishie Bwana Yusuf Diwani ni wapi Ahlus Sunna waliposema kwamba Allah ana masikio. Atuthibitishie kwa mujibu wa vile walivyosema kwamba sisi tuadai kwamba Allah ana masikio, yani ala zile yale masikio kama hivi tunavyoona masikio. Ni nani katika Ahlus Sunna, katika mawahabi, anasema sisi Ahlus Sunna, katika hao unaowaita mawahabi, aliyesema Allah ana masikio ni nani? Atuthibitishie. Sisi tunamthibitishia Allah alichokithibitisha na tunamkanushia alichokikanusha, na kile ambacho hakujithibitisha wala kujikanushia hatumthibitishii wala hatumkanushii. Ni nani katika mawahabi kwa mujibu wa madai yako aliyesema Allah ana masikio? Huenda akaja akasema mkishasema Allah anasikia, maana yake mmemtia masikio. Sisi tukwambia usifananishe sifa za Allah na viumbe. Ikiwa hao viumbe wenyewe Allah anawasemea siku ya Kiyama, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutafunga vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na itatuzungumzisha mikono yao siku ya Kiyama. Hiyo hii mikono mnaiona itakuja kuzungumza, kutoa ushahidi. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na itatoa ushahidi mikono yao kwa vile walivyokuwa wakivichuma. Miguu na mikono itazungumza siku ya Kiyama. Je, miguu na mikono ina midomo, ina kilimia tonge, ina meno, ina ulimi? Haina, lakini Allah ataizungumzisha. Qalu antaqana Allah wa qalu lijuludihim, watu wa motoni watasema, wataziambia ngozi zao, hizi ngozi hizi, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetolea ushahidi nyinyi mkatuangamiza sisi? Qalu antaqana Allah, ngozi zitasema kuambia wale watu, ametuzungumzisha Allah alladhi antaqa kulla shay, ambaye amekizungumzisha kila kitu. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usilazimishe kwamba tukisema Allah ni Samii kwamba mawahabi wasema Allah ana masikio. Si wajibu kuwa hivyo, na wala hatumkanushii hilo Allah subhanahu wa ta'ala, wala tumthibitishii kwa sababu hakulithibitisha wala hakulikanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe inatakiwa tuthibitishie ni wapi mawahabi waliposema. Mlete wahabi mmoja anayetegemewa kwamba huyu kasema kwamba Allah ana masikio. Lete bwana diwani, usilete ujanja katika jambo la dini ili ushinde. Ni hatari kwako wewe, na umuogope Allah subhanahu wa ta'ala.